Umesikia mengi na kuona mengi tangu tulipoanza mfululizo wa vipindi vya tamasha hili la ZIFF kutokea huku Zanzibar. Lakini pia unaweza ukajiuliza ya kwamba je, nitaona vipi? Napenda tu kukwambia ya kwamba unaweza ukatupata kupitia channel namba 103 Sinema Zetu, hakika ni za kwetu, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Azam Max ili kuweza kujua usiku wa leo kipi ambacho kitajiri. Kwa uchache tu ni bendi mbalimbali ambazo zitaweza kuburudisha katika jukwaa hili la ZIFF, ikiwemo Wamoto Band pamoja na Chologanun na wasanii mbalimbali kutokea Zanzibar. Lakini bila kusahau red carpet kama kawaida ina mashamshamu yake, lakini pia jukwaani pia kunakuwa kuna mashamshamu yake, kwa sababu ndiko sehemu pekee ambayo wewe utaweza kujua nani na nani ambao wameweza kuchukua tuzo katika usiku huu wa leo. Cha kukusihi tu ni kwamba usiweze kutoka katika channel yako ifikapo saa 2 kamili usiku ili uweze kuona yale ambayo yanajiri kutokea huku. Na tanga ambalo naliona nyuma yangu leo sasa ndio litashushwa. Tuliliona likiwa linapandishwa, lakini siku hii ya leo mara baada ya kumalizika kwa mgawanyo wa tuzo ambazo zimeandaliwa na ZIFF, kamati nzima ya ZIFF, tutalishusha tanga lile. Mimi naitwa Berniki Kimiro na kusihi sana endelea kuangalia sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tamasha letu pendwa la filamu ZIFF limewadia.
Labda nijaribu kukukumbusha tu yale ambayo yametokea tamashani tangu pale tumeanza siku ya tarehe 24 Jumamosi. Ilikuwa ni ufunguzi ambao ulitupata mbashara kupitia channel namba 103 sinema zetu, hakika ni za kwetu. Lakini watayarishaji wamepambana kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unapata kuona kile ambacho wao walikipika kwa muda mrefu, kwa sababu tamasha hili linapoandaliwa sio mchakato wa siku moja, ni mchakato ambao unaanza muda mrefu. Lakini haya ndiyo ambayo wameweza kuyazungumza, akiwemo CEO wa tamasha la ZIFF Professor Martin Muhando pamoja na msaidizi wake Bwana Hatib Madudu.
Leo usiku kila mmoja lazima aangalie tamasha moja tu, tamasha la ZIFF, tamasha la Jahazi, kwa sababu leo ndio usiku wetu mkubwa wa kuonyesha umahiri wa utengenezaji filamu katika Tanzania, lakini sio wa hapa Tanzania peke yake, wa Afrika Mashariki na wa dunia nzima. Tamasha la Jahazi ni nchi ambayo ni tamasha ambalo linashindanisha filamu kutoka nchi 32 hapa duniani. Na mwaka huu tumepata filamu ambazo ni kali sana, na tunategemea kwamba katika ushindani huo tutapata filamu ambazo zitaweza kuvuka sio tu mpaka wa ZIFF wa Zanzibar, wa Afrika Mashariki, lakini filamu ambazo zitakazoshinda hapa zitakwenda katika dunia kubwa sana huko mbele, na zitaweza kushindana na filamu kubwa na zikatuletea labda faida wale ambao kama ni nchi hii au kwa nchi nyingine ambayo itakuwa imeshinda, nao pia itakuwa inapata kuonekana na kujulikana katika ufundi wao wa kutengeneza filamu. Kwa hiyo ningependa watazamaji wa sinema zetu kama hivi mnavyoona na wale wengine watakuwa katika television nyingine kuangalia jinsi washindi kwanza wanavyopewa heshima, kwa sababu kitu cha kwanza tunachokifanya ni kuwapa heshima wale washindi, na vile vile zile filamu zitakazoshinda tuone kwa baadaye mwakani zitakuwa zimefika wapi na zitakuwa zimetuonyesha nini sisi wenye tamasha la nchi za Jahazi hapa ZIFF. Karibuni muangalie tena kwa wingi hii usiku wa tuzo wa tamasha la nchi za Jahazi hapa Zanzibar.
Kwamba filamu ambazo zitakuwa zimefanya vizuri, lakini pia na wale ambao wamehusika kwa maana ya wachezaji wa hizo filamu zenyewe. Sasa utofauti wa tamasha la ZIFF pamoja na matamasha mengine mengi ya filamu ni kwamba kwanza huku mtu hujinominate mwenyewe. Utakachofanya wewe ni kupeleka tu ile filamu yako. Halafu sasa kuna majopo ambayo ndio yanakaa na kutazama, na yao ndio yatasema filamu hii ni filamu bora fupi, filamu hii ni filamu bora ndefu, na huyu ndo mwigizaji bora wa kike Mtanzania, huyu ndo mwigizaji bora wa kiume Mtanzania, pamoja na East Africa pia. Kwa hiyo kwa wale ambao leo wanatarajia kupokea hizo tuzo, kiukweli hakuna anayejua Kwamba yeye anashindana, si ndio? Au yeye ndo kateuliwa, au yeye ni vipi, au alijipendekeza mwenyewe. Hilo alipo. Lichotakiwa tu kazi kubwa ya kufanya ni kwamba producer, we submit filamu yako, alafu mambo mengine liachie nini? Liachie jopo. Sasa wao hawajui nadhani, lakini hiyo pia ni kitu kizuri, maana ile pressure inakuwa kidogo inafanya nini, inakuwa kubwa kuliko mwingine alikuwa anajua ni wale watano tu, mimi sihusiki, anaweza kuja hata hajapendeza, lakini leo wote watapendeza. Maana yake hamna anayejua kwamba nitakuwa mimi au atakuwa ni mwenzangu.
Wasanii pia hawakuwa nyuma kwenye kuonyesha namna gani wana shauku na hamu ya kuweza kujua ni nani ambaye ataweza kuchukua tuzo katika usiku wa leo. Na nikukumbushe tu, nafikiri umeweza kusikia kutoka kwa naibu mkurugenzi wa tamasha hili Bwana Hatibu Madudu, anakwambia ya kwamba hakuna ajuae, yani hakuna ajuae kwamba ameingia katika kategori ipi ama ameingia katika kinyang'anyiro kipi, na hii ndio ambayo inawapa tumbo joto baadhi ya wasanii ambao filamu zao zimeweza kuingia katika usiku huu wa tuzo. Wanajiuliza, je, nitashinda ama sitashinda? Lakini wapo ambao waliweza kuchukua tuzo mwaka jana na wanajiuliza pia, je, mwaka huu pia watapata? Na ule mshtuko ambao waliupata mwaka jana na mwaka huu, je, itakuwa sawa sawa ama vipi? Wasikilize wenyewe wakizungumza kutoka katika uvungu wa mioyo yao kile ambacho wanakifikiria kitatokea katika usiku huu wa leo.
Mimi kwa majina naitwa Collins Frank Ezekiel, kwenye Still Okay to Date ambayo imenileta huku ZIFF na nimecheza kama Deogratias Gato, lakini kwa watazamaji wa Azam TV wana majina mawili na mimi. Kwenye ripoti nafahamika kama Raymond, kwenye fungu langu nafahamika kama Newton. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja ZIFF. Yeah, na filamu ambayo imenileta huku ni Still Okay to Date ambayo ilichukua tuzo 3 mwaka jana katika tuzo za filamu Tanzania. Nilichukua tuzo moja international katika tuzo za Karasha Kenya. Yeah. So far kwa huku ni kizungumkuti kwa sababu huku everything is bamboozled, kwamba hujui kitu. Unatajwa pale pale. Kama unazimia zimia hapo. So mi niombe dua zenu, na tutarajie vitu vizuri vizuri, lakini tuombe sana sana turudi na tuzo.
Oh my God, oh my God, oh my God. He knows my name. He knows my name. Okay.
If you keep smiling like that, I'll have no option but to ask you on a date.
Sasa Maria, si bora uchezewe na kaka mzuri kama yule, hata ukilia moyo wako unafarijika, kuliko kuchezewa na kaka sura haieleweki, hata akiangalia chai inapoa.
Sana, mambo huwa yanabadilika. Nina mtu muhimu sana nakwenda kukutana naye sasa hivi.
Mama yako anafanya kazi gani?
Mamangu ni mpishi wa keki na mavyakula kwenye masherehe. Mkorofi huyo.
Maana dada umeng'ang'ania punguzo, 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 punguzo. Mimi nitawalisha wageni maji ujue.
Sio siri umependeza ise. Nguo imechora mwili umeniwasha ise.
Nimekusomesha ili uje kuwa daktari kama mimi. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
Alafu unajifanya nimetoka kwenye party wakati unajua fika ulipokuwa. Tena huu ni wako Maria atakuja siku nikurapue mbwa wewe.
Kwa hizo tabia zako za kikoloni ndio maana mama alikuacha.
Nataka kurudi nyumbani. Naongea na baba yako anisamehe.
Baba tayari ana mwanamke mwingine.
Dr. Gato alifanikiwa kukulaghai. Unadhani kuna ndoa ya kanisani inaweza kuvunjika?
The woman you're seeing next to me here is from now on your stepmother. The beautiful girl standing next to her is your stepsister.
Maria anzaje kuwa dadangu sasa? Namuelewa kinoma. Kwani umemkula? Mara mbili mzee.
Hey, huo moto wake. Hivyo unavyoonekana Msabato hivyo, ije julikana umeanza kuzaga mwana, umekwisha.
Mimi huyu mwanamke sijawahi kuwasiliana naye tangu tulipoachana.
Anakudanganya.
Maria! Wewe na baba yako ni mashetani. Mapepo kabisa.
Nisikilize Maria. Inabidi na wao kubaliana ukweli. Tutawaambia tunapendana na hatuwezi kuachana.
Kama Mama Maria akikuzingua, nipigie simu. Okay?
Sacrifice mambo mangapi kwa ajili yako? Haya ndo malipo yangu Maria.
Naitwa Tunu Mbegu, mimi ni mwigizaji. ZIFF kwangu mimi mara zote huwa nasema ni kama ni sehemu ambayo inatulea, lakini pia inatupa nafasi kubwa sana kwa waigizaji. Nikiongelea nafasi simaanishi tu kushinda, lakini pia hata ile nafasi ya filamu yako kuingia, hata kama haijawa selected, lakini kuwepo katika mazingira haya, kuna vitu vingi unavipata kutoka ZIFF. Kuna workshops zinaendelea ambazo ni za muhimu sana kwetu sisi ambao tupo katika tasnia hii ya uigizaji. Experience yangu ya mwaka jana ilikuwa nzuri sana, kuanzia filamu yetu kuwa nominated, kuanzia workshops zote ambazo nilipata nafasi ya kuwepo, lakini pia ushindi ambao niliupata. Ilikuwa ni surprise kubwa kwangu kwa sababu the only thing that I was excited about last year ilikuwa ni filamu yetu kuonyeshwa hapa na kuitizama na watu tofauti tofauti, diversity, diverse audience. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nilikuwa natamani sana kwa experience. Kwa hiyo kupata ushindi ilikuwa ni kitu ambacho sikukitegemea. I was so surprised. Lakini pia ilikuwa ni kama changamoto kwangu ya mimi kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nilitamani na nikasema Mungu akinisaidia nitapenda kama ikitokea tukafanya filamu nyingine ambayo pengine ikipata nafasi pia ya kuingia ZIFF mwaka huu tutafurahi zaidi. Na kweli Mungu ametusaidia. Kuna filamu ambayo tumefanya inaitwa Still Okay to Date na imeingia, imekuwa selected mwaka huu pia. Na kwa kweli jana imeonyeshwa pale Ngome Kongwe na watu wameipokea vizuri sana. Mara zote mimi wanafurahi kutizama filamu Zanzibar na enjoy, napenda watu reactions zao. Wakipenda kitu utajua, wasipopenda utajua, yani wao ni moja kwa moja black and white. Kwa hiyo tumefurahi sana. Hicho ni cha kwanza. Hiyo nafasi tu ya filamu yetu kuonekana, kutizamwa na watu wengi hapa Zanzibar ni kitu kikubwa kwangu. Lakini kama itatokea ukawa kuna ushindi wowote, alhamdulillah tutafurahi. Lakini ushindi wa kwanza kwangu mimi ni nafasi hiyo ambayo tumeipata. Ni nafasi ya kipekee kwa kweli. Filamu zime nyingi, watu wame select, wameiziingiza katika kinyang'anyiro, lakini sio zote ambazo zimechaguliwa. Kwa hiyo ushindi wa kwanza kwangu mimi, na naamini hata katika crew yetu nzima, ni hiyo nafasi ya filamu yetu kuingia ZIFF na kuweza kuonekana na watu wengi. Kwa hiyo mengine tunamwomba Mungu, kama kuna tuzo, we are so ready for them. Kama tuna tuzo tutafurahi zaidi, lakini hiyo haito maanisha, hata kama tutopata haito maanisha kwamba furaha yetu itakuwa imeishia hapo. Hapana, bado sisi tunaona ni washindi wakubwa tu filamu yetu kuweza kupata nafasi ya kuingia katika festival hii ambayo ni international.
Kutokana na kile ambacho tunakitarajia usiku huu wa leo, baadhi ya watayarishaji ambao wameweza kuwasilisha filamu zao katika tamasha hili la ZIFF nao walikuwa na yao ya kuweza kuzungumza. Hawa ni wachache tu ambapo tumepata kutoka Tanzania, Kenya pamoja na South Africa, lakini yako mataifa mbalimbali ambayo yameweza kuwasilisha kazi zao katika tamasha hili la kimataifa, na ndio maana linaitwa Zanzibar International Film Festival.
Naitwa Juma Sada, ni mwongozaji na mzalishaji wa filamu ya Nakupenda. Kitu nilichojifunza au nilichokipata ZIFF ni nimeongeza watu wapya kwenye upande wa karia yangu. Pia nimepata vitu ambavyo vinaweza kunisaidia vikanifanya nifike mbali zaidi. Maanake nimeongeza ujuzi. ZIFF ni zaidi ya shule tuseme, ni zaidi ya shule, ni sehemu ambayo kuna kila mwaka kunakuwa na utofauti. Mwaka jana nilifanikiwa kuingia ZIFF, lakini sikufanikiwa kushinda kwa sababu unaposhindana lazima uwe na matokeo mawili ya kushinda, kutokushinda. Lakini nimejipanga, nimekuja na filamu nyingine tena ambayo matumaini yangu ni mazuri, mengine namwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu najua challenge ya kushindana.
Fikiria nini?
Tumeshindwa kufuata taratibu, mila na desturi zetu. Hiki ni lazima ukifanye, unapaswa kukifanya.
Muda wote nitaonekana napinga. Swala la mahusiano ni faragha ya mtu baba.
Ukiiona hiyo ndio utaniona mimi.
Nataka kuoa.
Babu, una mikwala?
Mikwala, waingia 18 zangu.
Kia Mungu, yule mwanamke ni shetani.
Wewe chomele,
Unachoelewa wewe kwa sasa ni kwamba nimezeeka.
na unahisi nimezeeka hadi hisia. Mambo mengine ni maamuzi yangu mimi. Nimechoka.
Hii siyo hadithi ya mapenzi, ila ni hadithi inayohusu mapenzi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gembe. Mimi ni mtunzi lakini pia mwandishi mswada. Oh, Mungu wangu. Kwanza kabisa msimu uliopita kwenye mashindano ya ZIFF mimi niliingia kama mwigizaji kwenye filamu ya Mgeni, lakini pia msimu huu nimeingia kama mwigizaji kwenye filamu fupi inayoitwa Mwandishi. Matarajio yangu kiukweli kabisa ni makubwa. Kwanza cha kwanza ni makubwa, japo mapigo ya moyo kidogo yanaenda mbio. Ni makubwa kwa maana ya kwamba content ambayo tumeingia nayo binafsi naiamini, lakini pia kwa kuiamini namna ya ufanyaji na kwa jinsi ambavyo imeweza kufanyika, basi naona kabisa kuna hatua ambayo pengine inaenda kuniweka katika mazingira ambayo katika namna ya ushindani na kazi zingine ambazo zilizopo, basi na matarajio ya kuweza kufikia pale ambapo tunapahitaji. Lakini sio tu kwa namna ya kujiamini kwa 100%. Kuna namna ambavyo ukiwa kama mshindani, kuna hali ambayo unaokuwa nayo kama mshindani kwamba kuna watu wengine ambao unaoshindana nao. Kuna namna ambavyo niko na pressure ya kuwazia usiku. Matarajio yangu makubwa kabisa ni kwamba natamani kwenda kusimama pale na kitu ambacho mwandishi imetajwa kwamba mwandishi ndo washindi. Hiyo ndo matarajio yangu makubwa. Kwa hiyo mambo mengine ni kitu ambacho nadhani ni matarajio ya kuweza kutokea. Ni kutarajia kwamba kitakachotokea basi ndicho ambacho kitakuwa kimefanyaje, kimeweza kutokea. Lakini pia kuna filamu yetu ambayo nimeweza kushiriki kama mwandishi ambayo Nakupenda, ipo kwenye mashindano, na matarajio yangu pia vile vile ni makubwa mno, kwa sababu mimi si shahidi tu wa Nakupenda kwa namna jinsi ilivyotengenezwa kuanzia uandishi na kila kitu mpaka production. Nafikiri hata watu ambao wameweza kuitazama Nakupenda wanaweza kuelewa nini ambacho tunachoenda kumaanisha kuhusiana na filamu yetu ya Nakupenda.
My name is Ayanda Mlangeni. I'm a filmmaker, television producer from South Africa. So we're in Zanzibar for ZIFF, and we've been doing rounds, workshop, meeting other filmmakers around the world. What I'm expecting for the awards night is a lot of fun, a lot of networking, and most of it all, out of this, I wish and pray that you're going to get collaborating opportunities with other filmmakers, because we've been networking, talking about the film industry as a whole and how we kind of affected in Africa and how everything goes. So if by the end of the night, we then go home and be like, let's collaborate, maybe a producer from Kenya, a director from Zanzibar, someone from Zimbabwe, all of us doing one thing and we bring it like, this is Africa. I want to have that.
It lights you up and it burns you down. It is the fire brewing in your core, ecstatic for a release. You just need to remember.
Greetings, everyone. My name is Matepo, a filmmaker from South Africa. Yes, I would love to win an award, but no matter the outcome, I think just being here, we've already gained so much through the workshops and our network with people. The collaborations for me is the big thing. But should we get an award, that would be like a cherry on top. Because we have two films, Oleander and A Beautiful Mess, and hopefully one of it can win an award, and that would be so lovely, yes.
Can get something.
Jina langu ni Eric Mwangi, nimetoka Nairobi, Kenya. Mi ni film director na cinematographer na filamu yangu inaitwa Act of Love.
How are you today?
Juliana.
Why should we give you this job?
Mwangalia.
Madam, si hata kufanya mtoto atulie kidogo hata.
We are completely overwhelmed with cases of mothers like yourself.
Ah, wewe nini angalia kwenye unaenda kwani nimebeba mtoto?
Ikifika jioni kama hujapata pesa zangu, funganya virago vyako vyote na uende ushago.
Ewe mwanangu, sikia.
From the reactions we have seen, it's a very strong film. It has been hailed as original, a film that is making you ask yourself questions, very powerful and very well paced. And so nothing short of the first position. It is a really good film.
Tulianza tangu tarehe 24 ambapo ndio ulikuwa ufunguzi wa tamasha hili, na leo sasa tarehe 2 ndio tunafika tamati ya tamasha hili hapa. Tutaenda kujua nani na nani ambao wanaenda kuchukua tuzo na kina nani ambao waliweza kuingiza filamu zao na zimeingia katika kategori zipi, lakini pia watayarishaji wamejipanga kinamna gani kuhakikisha kwamba kutujuza yale ambayo yatajiri katika tamasha lijalo. Kutokea hapa Ngome Kongo, mimi naitwa Berniki Kimiro, nataka nikuonyeshe tu uzuri wa eneo hili ulivyo. Saizi pako kimya kama ambavyo unapaona, bado hapajaguswa guswa kufanywa kitu chochote, lakini usiku wa leo, amini usiamini, utaona mambo makubwa kutokea katika jukwaa hili, mabadiliko makubwa ya kimapambo na wingi wa watu ambao wameweza kuhudhuria, kwa sababu tamasha hili ni tamasha la kimataifa.
Tukutane Zanzibar, tukutane sote, tukutane Zanzibar, tukutane sote. Tamasha letu pendwa la filamu ZIFF limewadia, warsha, burudani na muziki, njoo tulonge kuhusu filamu.